Je, kuokoka ni nini? Na katika kuangalia kwa ndani tutaangalia vile vile jinsi ambavyo mtu anaweza kuokoka. Anawezaje kuokoka? Kwa maneno mengine au kwa maneno rahisi, njia zinazoweza kumfanya mtu kuokoka kama maandiko yanenavyo, kama maandiko yanavyozungumza. Kwanza hatuna budi kufahamu Biblia ilishanyosha tayari. Yesu Kristo aliacha mbingu akaja duniani kwa lengo la kuokoa, ambalo kila mmoja wetu tayari analifahamu. Kama wokovu ungekuwa mbinguni, asingekuwa na haja ya kuja duniani. Maandiko yanaeleza hilo ni mengi mno, yanayozungumza kuhusiana na habari ya kuokoka. Katika Luka sura ya 19 kwa mfano, mstari wa 9 mpaka wa 10, Yesu akiwa duniani anaeleza habari za wokovu akiwa duniani. Maana yake na lugha alizozitumia alizitumia akiwa anamaanisha wokovu ni duniani. Katika Luka 19:9 mpaka 10 nasema Yesu akamwambia, labda nianze mstari wa 8 tupate picha iliyo kamili. Hapa aliingia katika nyumba ya mtu anaitwa Zakayo ambaye yuko duniani sio mbinguni. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, sio mbinguni, nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alikuja maana yake duniani kutafuta kile kilichopotea, maana yake ni duniani, sio mbinguni. Tungeweza kusema maandiko mengi mengi yanayozungumzia habari za wokovu. Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4, huyu ni Paulo mtume ambaye yuko duniani, anaeleza habari za wokovu wake yeye mwenyewe akiwa duniani. Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Tito sura samahani, Timotheo wa kwanza, nimesema Timotheo wa kwanza, samahani sana. Timotheo wa kwanza, naona uniwie radhi, nimechanganya. Ni Tito kimsingi. Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4, Biblia inasema hivi. Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4 inasema hivi: maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Huyu ni Paulo mtume, yuko duniani, sio mbinguni. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Sasa ikiwa tayari tumefahamu kwamba Yesu alikuja duniani kuokoa na tunaona ushahidi wa watu walioko duniani kuokoka. Yesu anasema leo wokovu umeingia nyumbani humu. Paulo anasema Yesu alituokoa, ni wakati uliopita, na anazungumza akiwa hapa hapa duniani, sio akiwa mbinguni. Maanake tunang'amua kuna kuokoka duniani, na maandiko ni mengi kwenye habari hiyo. Lakini swali la kujiuliza, nini maana ya kuokoka? Hapo ndio mahali tunapoanzia. Kuokoka ni nini? Kuokoka kuna maana takribani 5 ambazo zote zinaanguka kwenye maana moja. Narudia tena, kuokoka kuna maana takribani 5 na zote zinaangukia kwenye maana moja. Kama unaandika kuokoka kuna maana takribani 5 na zote zinaangukia kwenye maana moja. La kwanza, kuokoka ni kuhamishwa. Kuokoka ni kuhamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Nitarudia kwa sababu najua maneno yangu yanaweza kawa yanakwenda haraka kuliko mkono wako unaoandika.
Kuokoka ni kuhamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana. Kuokoka ni kuhamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana. Katika Wakolosai sura ya kwanza kwa mfano mstari wa 13, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inaonyesha jambo hilo waziwazi sana. Wakolosai 1 mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14 inasema, ambaye katika yeye, yani Yesu, tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Mtu anapokwenda kwa Yesu Kristo kwa mara ya kwanza kutubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, anapopewa msamaha automatically jambo hilo hutokea lenyewe, kwamba katika ulimwengu wa roho mtu huyu ambaye hapo mwanzo alikuwa kwenye mikono ya shetani, alikuwa kwenye mamlaka ya giza. Ikumbukwe wanadamu wote kwa kuzaliwa tumezaliwa chini ya mamlaka ya shetani. Kivipi? Adamu na Hawa walipoumbwa, waliumbwa katika maandiko yanazungumza katika sura na mfano wa Mungu. Sura ya Mungu ni nini? Mungu hana pua na mdomo kama wako na wangu, kwa sababu Mungu ni roho. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao waabudu yeye imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Aliposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, alikuwa anamaanisha nini? Sura hiyo ni ipi? Sura ya Mungu ni utakatifu. Mungu ni mtakatifu, na mtu alipoumbwa aliumbwa katika sura ya utakatifu, hakuwa na dhambi wa yote. Ushahidi wa jambo hilo ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Hapa Paulo mtume anazungumza na kanisa la Efeso akiwa anawaambia wavue utu wa kale, Waefeso 4:24, alafu wavae utu mpya ambao uliumbwa pale mwanzo. Waefeso 4:24. Tutafafanua, tutaelewana hapo baadaye kidogo. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Maana yake nirudi nyuma sasa. Mungu alipokuwa akiumba, Mungu alimuumba mtu akiwa anafanana naye. Mungu ni mtakatifu. Maana yake alimuumba mtu akiwa mtakatifu. Ni muhimu tufahamu kwa ndani kwamba mtu yeyote ameumbwa kwa pande mbili. Kuna upande wa ndani na upande wa nje. Upande wa ndani unaitwa utu wa ndani, ambapo Adamu na Hawa waliumbwa kwanza ndani kabla ya kuumbwa nje. Nataka tuelewane hatua kwa hatua. Katika Mwanzo 1:26 Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mstari wa 27 anamaliza anasema Mungu akaumba mwanaume na mwanamke kwa mfano wake, kwa sura yake. Kwa hiyo aliwaumba tayari, sura ya kwanza. Tuko sawa? Sura ya pili, na nimekuwa nikifundisha tena na tena, Adamu na Hawa waliumbwa wote siku moja. Katika sura hiyo ya kwanza inaonyesha wote waliumbwa siku moja, ila kuletwa kwenye mwili wa kwanza kuletwa ni Adamu. Kwa mara ya kwanza waliumbiwa utu wa ndani. Mara ya pili Adamu analetwa wa kwanza duniani katika mwili akiumbiwa utu wa nje. Na ushahidi wa jambo hilo tunalipata kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Wakorintho wa pili 4:16, Biblia inasema nini? Wakorintho wa pili 4:16. Andiko hili ndio linatupa ushahidi kwamba tuna pande mbili wanadamu wote, watu wote tuna pande mbili. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei.
Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, yani mwili huu wa nje unachakaa, maana yake unazeeka. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Tunapata pande mbili, kuna utu wa nje na utu wa ndani. Sasa utu wa ndani ndio ulioumbwa ukiwa unafanana na Mungu, sio wa nje, kwa sababu Mungu hana mwili kama wa kwako na wa kwangu. Utu wa ndani ndio uliokuwa katika sura ya utakatifu, ambapo na Mungu naye alikuwa ni mtakatifu. Hatimaye Adamu na Hawa wakafanya dhambi. Walipofanya dhambi, sura ya utakatifu, utakatifu uliondoka. Ulipoondoka iliingia nini? Iliingia sura ya dhambi, iliingia sura ya shetani. Na tufahamu kwamba mara baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, sura ya Mungu ilipokuwa imeondoka na ikaingia sura ya dhambi, sura ya shetani, Adamu nao walikuwa hawana watoto. Tuko sawa? Walipozaa watoto, maandiko yanasema watoto wale hawakuwa wana sura na mfano wa Mungu. Maandiko yasemi hivyo. Walikuwa na sura na mfano wa Adamu, sio ya Mungu tena. Twende katika Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Tutaona utofauti. Adamu aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu, ila watoto wake hawakuwa na sura na mfano wa Mungu. Maana yake sura na mfano wa Mungu ikawa imepotea, haipo tena. Na kutokea hapo vizazi vyote vilizaliwa na sura na mfano sio wa Mungu, ni wa shetani. Na ndio maana kwa kuzaliwa wote tulizaliwa tukiwa gizani, kwa msingi huo wa Mwanzo sasa sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tusome kwa makini sana. Vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Na andiko hili ndio linatupa msingi la mke anapoolewa kubeba jina la mume wake. Wote walikuwa na jina moja. Tuko sawa? Mstari wa pili, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Mstari wa 3, angalie kwa makini. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Mstari wa kwanza unaonyesha Mungu alimuumba mtu kwa sura yake Mungu. Mstari wa 3, watoto wa Adamu hawazaliwi kwa sura ya Mungu, wanazaliwa kwa sura ya Adamu. Tumejifunza kwamba Adamu na Hawa walipotenda dhambi, sura ya Mungu iliondoka, iliingia sura ya dhambi. Automatic watoto walipozaliwa walikuwa na sura ya Adamu, ambao huyo Adamu amebeba sura ya shetani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kutokea hapo wote tulizaliwa gizani, wote tulizaliwa gizani. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo akaja ili tutoke gizani. Sasa tunapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, tukimwamini huyo Kristo Yesu, Yesu anatuhamisha sasa gizani. Anatutoa kule gizani, kutoka kwenye mikono ya shetani, kutoka kwa Mungu tulikuwa tunamwabudu, hata kama tulikuwa tunakwenda kanisani, hata kama tulikuwa sisi tunatoa sadaka, hata kama tulikuwa tunafanya chochote tulichokuwa tunakifanya kwamba ni chema, vyovyote vile kilikuwa hakina maana iwaye yote. Kwa tukahamishwa na Yesu Kristo mwenyewe, tukatolewa gizani, tukaletwa kwenye ufalme wa mwana. Mwana ni nani? Ni Yesu, ambaye pia anaitwa nuru ya ulimwengu. Kwa maneno mengine, tulihamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, ufalme wa shetani, tukaletwa kwenye ufalme wa mwana ambaye ni nuru. Maana yake tuliletwa kwenye ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa kuokoka ni kuhamishwa kutoka kwenye nguvu za giza, kwenye ufalme wa giza, kwenye mamlaka ya giza, na kuingia katika ufalme wa mwana, ufalme wa nuru. Kivita vyovyote ni sawa, ufalme wa Mungu tukiita hivyo ni sawa sawa. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya neno kuokoka. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Tukiwa katika dini zetu, hata kama tulikuwa tunatubu, hatujawahi kusamehewa kwa namna yoyote, hatujawahi kusamehewa. Wengine tulitokea kwenye Ukatoliki, unaenda kwa padri, unapiga magoti, unasema nilibaka jana, nilitembea na mke wa mtu, vyovyote utakavyosema, wakakwambia nenda kasali, sio salamu Maria, nenda kasali hivi na vile na vile.